Ndani ya Viola. Ninawasha moto ni mara ya pili katika miguu.
Kwa jina la Yesu. Chomeka, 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 chomeka.
Haya, ongea. Wewe nani? Wewe nani? Nani? Wewe nani?
Kwa jina la Yesu.
Ongea haraka. Wewe nani? Wewe nani? Eh?
Taongea.
Eh?
Taongea.
Ongea. Wewe nani? Wewe nani? Jitambulisha haraka. Wewe ni nani?
Huyu ni Viola Namonyi,
Eh. Ehe.
nyanyake ni Rosemary Namonyi, na nyanyake wa kuzaa babake, mamake anaitwa pia Namonyi.
Eh. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Haya, sasa niambie, huyu nyanyake pia anaitwa nani?
Sasa hivyo siwezi ongea, madhabahu yaungua, zinaungua. Ukiniachilia nitaongea, zinaungua.
Haya. Haya. Haya, ongea. Ongea.
Mwezi wa 8 mwaka jana kulikuwa na mkutano wa mtu fulani mwembamba hivi, mwembamba sana, lakini kilicho ndani ya huyo mtu kutoka sehemu za Busia Magoro ilifanya huyo nyanya akakufa.
Eh. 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 Eh.
Lakini alipokufa huyo Namonyi sasa,
Sasa sikia, sikia. Sikia. Mwezi wa 8 kulikuwa na mkutano wa nini?
Kulikuwa mkutano mkubwa sana wa siku 3.
Wapi?
Malia yuko Mombasa.
Kulikuwa na yaani mkutano wa nini?
Mkutano wa kurusedi mkubwa uliongozwa na Pastor mwembamba hivi.
Ehe.
Kupitia hiyo mkutano, huyo Viola kwa hakuna mwenye anajua chochote cha Mungu, mambo ya Mungu ni kienyeji kwao.
Eh. Ehe. Ehe.
Sasa kupitia hiyo mkutano siku ya Ijumaa, sehemu za Busia Ngurai, nyumba iliweza kuchomwa.
Yes. Ehe. Kwa nini ilichomwa?
Kuna mtu mwembamba, mbona huyu mtu mwembamba anatumaliza Busia,
Eh. Huyu mtu, yani huyu mtu mwembamba ako na nini?
anatumaliza,
Anawamaliza na nini?
tangu mtoto Namonyi aingie hapa na hamshike mkono, amwambia wewe una kibali cha ubiri ndani mwako.
Eh. Eh.
Kila akipiga magoti akiomba huko Busia, na sisi pia tunawaka tu, tunawaka tu.
Eh. Mnawaka moto. Sasa hebu niambie, huyo mtu mwembamba, mwembamba kabisa huwa anawatatiza nini kule Busia Angorai? Anawatatiza na nini?
Wakati akisema moto, na moto inashuka, inashuka sehemu za Murai.
Eh. Inashuka. Na hiyo
Hivi tukiongea nyumba yake imechomwa, amefukuzwa yuko, na mkubwa wake alikufa kazikwa mwezi wa 8, mwezi wa jana, mwaka jana.
Mwezi wa 8 mwaka jana.
Sasa sisi tunahangaika, ni huyu anafanya sisi nyumbani hatuna amani kabisa. Kuna Namonyi, Rosemary Namonyi, kuna Namonyi, alafu kuna Omuse.
Haya ehe.
Omuse ni babu yake wa kuzaa babake.
Ehe. Wacha nikuulize swali. Huyu mtu mwembamba huku Mombasa wanamuita nani? Nani wa nani?
Sasa huyu anadharauliwa, watu wanasema ni devil, anasaia angekuwa ni devil worshiper, tungekuwa tuko na yeye bamba tu bamba, tungekuwa na yeye.
Eh. Eh.
Maana sisi tunabusi kwa tunavukanga Uganda, mganga mkubwa yuko Uganda na wenye gongo, lakini tangu msichana kanyage hapa
Eh. Ehe. Ehe, lakini eh. Ehe. Mnakajua kama nani jina yake? Wao wanakaita pastor nani?
kapasta, hata jina kutaja hatuwezi.
Ya.
Na muonyi mwenyewe anasema uhaka ka mtu katatumaliza tu kila njia.
Eh.
Huyo Januari tulimtumia ajali ikampata tarehe 31 kuvuka tarehe 1 alipata ajali ambapo kuvuka mwaka alivuka Coast General.
Sikia, nawaambia. Eh. Ehe. Lakini maombi ya kale kama mtu.
Lakini sasa aka ka mtu Huwa kila wakati anaombea watoto wake wenye hawako, wenye wako mbali, anaombea.
Kana nini? Ehe.
Na kikubwa sana kinalifanya tunamaliza huyu msichana, alimwambia ako na unabii wa ubiri ndani yake, akampa kibali ya kuwa mama, una kitu ndani. Sasa huyu msichana akiomba Namonyi Rosemary, oh, tunamalizia.
Eh. Eh.
Akaka mtu akana moto nyingine, kana moto nyingine ambapo
Eh. Kana moto nyingine. Kanatumianga madawa aka mtu ama kanatumia majini ama kanatumia Illuminati.
huyu mtu angekuwa anatumia majini tungekuwa tuko naye, angekuwa anatumia madawa tungekuwa tuko naye, maana sisi madawa zetu ni hizo majini.
Eh. Ehe. Eh. Eh. Sikia hii sasa. Tega sikio. Na aka mtu kuna mapasta wakubwa wakubwa wanakaju.
Sasa huyu mtu alisafiri akaenda nyumbani, tunamulika tu, lakini katika kila safari yake mpaka kiti yenye alikuwa amekalia moto tu, na hako ndani ya basi
Ehe. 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 Eh. Eh. Yaani niko ndani ya basi lakini moto inawaka.
moto haituwezi. Amefika amefanya shughuli zake kwao, tunajaribu mali amelala,
Eh. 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 Eh.
hatuwezani nayo, hatuwezani nayo.
Pamoja nayo. Na kuna nataka nikuulize na mwenye. Kuna watu wanasema haka kapasta kametokea wapi, kamekuja na moto, haka pasta sijui kanatumia Illuminati. Epo wanasema ama mimi.
Aka kamtu kalikuwa kanadharauliwa kwanza, kamke wake watu walikuwa wanamdharau, walikuwa wanamuita mwanamke wangu, anajua kila kitu, kila kitu.
Eh. Mnajua kila kitu.
Kivesti kimoja hivi kwanza alikuwa anafunganga na huku na huku, kapasa kenyewe kalikuwa kana kazi
Eh. Eh.
sijui ana madhabahu magani,
Na hiyo madhabahu, hii madhabahu nikiugusa mnaisikia?
sijui. Kama umegusa sisi nyoka zetu zimekufa, umegusa kwa boma tumefukuzwa, hatuna boma. Sasa aliyebakia pia ndio huyo wanataka kumuua.
Nani huyo sasa?
Tutabaki na nani?
Mwenye amepaki nani?
Na Moi
Jina lingine?
Rosemary.
Rosemary na Monye. Aya, ndio huyo pia unafukuza kwa nyumba. Ninapuliza moto katika boma yako wewe Rosemary na Monye.
Alafu tena huyu pia ni Namonyi.
Eh. Eh, najua.
Namonyi Viola Namonyi.
Eh.
Anti yake alikufa kama ako class 3 hivyo.
Eh.
Yeye pia tulimtumia maisha ya kuwa atakufa bila kuolewa. Kukufa bila kuolewa. Alikufa na miaka 43 bila kuolewa.
Bila kuolewa.
Bila kuolewa.
Eh.
Huyu sasa ana miaka 20, ameingiza mwaka jana.
Hebu niambie nani mwenye ameharibu uhusiano wake juzi?
Sasa Betty.
Ehe. Betty.
Sasa huyu Betty ni dadake babake.
Eh. Betty dadake babake.
Dadake babake mkubwa, alafu ndio babake amfuate.
Ehe.
Huyu haezi olewa.
Eh. Ana nini? Hawezi olewa.
Haezi.
Hawezi olewa.
Haezi.
Hawezi olewa.
Haezi.
Kabisa?
Haezi.
Kabisa? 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 Kabisa?
Ataolewa.
Eh?
Ataolewa.
Eh?
Ataolewa.
Si umesema ataolewa?
Aka kamtu na kamke kake watu wanadharau,
Eh. Eh. Eh.
lakini kenye kiko ndani mwao.
Sasa anaolewa ama haolewi? Anaolewa ama haolewi?
Tutaongea tu.
Ongea haraka hiyo. Ongea.
Ai.
Ataolewa ama haolewi?
Sasa
Hebu nikuulize swali. Wewe ninataka uniambie ni nani katika maisha ya Jesinta, nani amefunga ndoa yake ya kuolewa? Wakati milango inafunguka, unakuja unafunga ndoa ya Jesinta.
Ukambani.
Ukambani upande gani? Kwao ama kwa kina wapi? Ingia huko. Umefika hapa bado?
Imefika mabado?